Jamila Rajabu Masesa amepata kura 108. Shamsa Idi Masola amepata kura 110. Tupokigwe Yusuf amepata kura 167. Zainabu Ibrahimu Sulva amepata kura 1000 amini kura 191. Shoma Dalali Shibiriti amepata kura 201. Daina Abdalla amepata kura 214. Janet Kabala amepata kura 364. Hawa Rajabu amepata kura 439. Mariamu Sabinus amepata kura 445. Lucy Felician Lishimu amepata kura 549. Wande Masangu amepata kura 551. Anifa Muhere amepata kura 575. Amina Ntara amepata kura 608. Mariamu Makene Maftaha amepata kura 612. Mariamu Shamte amepata kura 629. Anita Rwezaura amepata kura 728. Sikitu Sanziota amepata kura 899.
Angalizo, katika kura hizi za maoni hakuna mshindi, kwani haya ni maoni tu ya mkutano mkuu maalum ili kuvisaidia vikao vya uchujaji na uteuzi wa mwisho. Kwa maana hiyo tumepata maoni yenu. Haya maoni yenu hayazuii vikao vya uchujaji na uteuzi kuamua vinginevyo kama ninyi mlivyopiga kura. Na ninyi wagombea mmejidhihirisha, hata wale waliopata kura chache wamewaunga mkono wale ambao wamepata kura nyingi kwa kuahidi kwamba iwapo watateuliwa wao watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Hongereni sana. Sasa yamkini yawezekana hao mnaowatarajia kwamba wameshinda wameongoza katika kura za maoni wasiteuliwe kwa sababu mbalimbali. Ukateuliwa wewe mtu uliyepata kura 74, lazima tuunge mkono hivyo hivyo. CCM oyee! Ninachowaomba, uchaguzi wa kura za maoni umeisha. Twendeni tukaungane, tuvunje makundi. Kila mmoja hapa amejieleza. Ninaomba uchaguzi hulka yake ni makundi. Haya makundi mliokuwa nayo sasa yabaki kuwa makundi ya Chama cha Mapinduzi, yasiwe makundi ya mtu mmoja mmoja, ili chama hiki tutoke tukiwa wamoja, tusiwe na vipande vipande. Maana mmeteuliwa wagombea 25, kwa vyovyote vile tupo vikundi 25 kuanzia muda huu, na ninyi mmekiri kwa vinywa vyenu, tunatoka mlangoni hapa tuhakikishe tuna kikundi kimoja cha kusaidia Chama cha Mapinduzi. Na ninyi mtakaobahatika kuteuliwa, hakikisheni mnawatumia wenzenu ambao hawakubahatika kuteuliwa kuhakikisha kwamba CCM inashinda. Na kuanzia leo ninyi mtakuwa makampeni manager wa chama hiki kuhakikisha CCM inashinda.
Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi, tunakuahidi kwamba amani na upendo vitaendelea kuimarika ndani ya jumuiya ya UWT. Na wale wenzetu, wanawake wenzetu wanaotoka wilaya ya Nyamagana, mtasema kweli daima fitina kwangu mwiko. Wanaotoka wilaya ya Nyamagana wanaoomba nafasi nyingine yeyote, tunaahidi kuwashika mkono.
Kwa hali na mali. Lakini haijalishi kuna watu tumefanya nao kazi miaka 5 na wao Mwenyezi Mungu ikiwapendeza majina yao yakirudi, tutaendelea kushikana nao mikono kwa sababu wametutendea kadri Mwenyezi Mungu alivyowajalia.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu.
Jamani, mimi kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Asanteni kwa kura 167 kwa mara ya kwanza, na uchaguzi ulikuwa ni mzuri sana, wa wazi na haki. Niko tayari kutumika na chama changu popote ambapo mtanihitaji, nipo available. Tuendelee kukijenga chama chetu na kukipenda pia. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rose Jacob Vincent, nilikuwa ni mgombea udiwani viti maalum. Nashukuru sana, yani sana kwa kuweza kuniamini kunipa kura 210, si chache. Hapo vipi? Pia niwashukuru, nilipita nikiwaombea kura wenzangu wale, natumaini mlinisikia. Niwashukuru sana, mmetenda haki. Uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki. Kila mmoja alikuwa anaenda kuangalia kwenye kiboma chake, tiki yako hii, na sisi tuliokuwa huku nyuma tunaonyeshwa kwamba hapa vipi, kweli tiki ipo. Hivyo uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki, hakuna aliyetufokea, hakuna aliyetunyanyasa. Kwanza walikuwa wanatubembeleza, hawatufokei. Tukipiga kelele unasikia jamani, wagombea tuhesabu tumalize. Hapa vipi?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kura hizo mlizonipa. Asante sana meza kuu, asante sana wakina mama. Kama nilivyopita kuwaombeni kura nikawaambia ushindi wa Amina hautakuwa ushindi wa Amina, utakuwa ni ushindi wa mama wote wa Nyamagana. Na imani iwe hivyo na Mwenyezi Mungu atende. Asanteni sana.
Asante sana. Naifuata.
Uchaguzi ulikuwa ni wa uhuru na haki. Tunashukuru sana wasimamizi, Mungu awajalieni.
Hamkutuachia jambo hili peke yetu, tulilala pamoja kwenye korido. CCM oye! Ndugu katibu na ndugu mwenyekiti, kwa kweli wanawake hawa wana kila sababu ya kushukuriwa. Kitendo walichokifanya ni mapenzi yale yaliyozidi, yaani yaliyopitiliza, kwa sababu kuna mapenzi na mahaba. Hawa wana mahaba na Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuruni sana mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, shangazi zangu na kila mwenye jinsia ya kike ambayo toka jana mpaka leo hii tunaenda kukamilisha jambo hili, tumekuwepo hapa. Uwepo wenu umetufanya hata sisi tuwe salama, manake yangeweza kuongeleka mengi, si ndio? Labda tulichakachua ama tumefanyaje, lakini kila hatua mlishuhudia. Hapo vipi? Kwa hiyo naamini uchaguzi wetu umeenda kwa haki na tumesimamia haki na ulikuwa wa huru. Sitegemei kama mtendaji nitakutana na changamoto ya kukatiwa rufaa, yaani sitegemei, japokuwa ya Mungu ni mengi, lakini tumejitahidi kwa kadri ya uwezo ili kila mgombea afurahie kile alichokivuna. CCM oyee!